Sawa MzeeWakilinge, tuna tuame kidogo sasa. Saa 10 hapa jioni watani wenzako wanacheza dhidi ya PRISON. Katika msimu wa ligi kuu NBC, PRISON pia bado wanajitafuta, wako chini kabisa. Simba Sports Club wako nafasi ya pili, nyinyi mko nafasi ya kwanza. Na kama wakishinda leo wanaongoza ligi. Pengine kwa haraka haraka mchezo wa leo unaona utakuwa na wepesi gani sana kwa PRISON, lakini pia utakuwa na wepesi gani sana kwa Simba Sports Club, kwa maana ugumu na wepesi. Tuanzie kwenye wepesi.
Jomba, ndugu mtangazaji, wewe umeshoniuliza hilo swali, hakuna uzito wote. Umeelewa?
Sababu PRISON pia wamepewa milioni 25, maana kama wakiwafunga Simba ina maana la milioni 25 wanachukua.
Unajua kuna unafiki na uzandiki. Timu yoyote ukisikia wameediwa pesa hadharani, hiyo imeshauza mechi.
Ashauza mechi.
Imeshauza mechi. Labda Mungu aingilie kati.
Sio pengine hamasa labda
Mimi nisikilize, mimi nipo katika mipira hii. Na timu yote inayoediwa pesa hadharani hawashindi. EF wameediwa pesa hadharani? Wewe unafikiri EF hawajaediwa pesa?
Nimejua.
Sasa wameenda nini? Kimya kimya. Wewe unafikiri na Mungu hajaediwa pesa? Walienda nini? Kimya kimya. Mechi ilikuwaje ba? Ngumu. Umeelewa vizuri? Timu yoyote ukiona pesa inaweka hadharani kwa hadi hiyo baba, kwa timu ndogo hizi wameuza mechi. Wameuza mechi. Umeelewa? Na madunduka hawataki shida. Madunduka hawataki shida. Jana Azamu waliingilia kati mechi yetu. Hawadunduka waliingilia kati toka wiki yote. Umeelewa? Sasa tunakuja katika mechi yao. Mimi habari nilizozipata. Habari nilizozipata kabisa. Labda Mungu aingilie kati. Family lillahi, ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Umeelewa vizuri? Kwa sababu siwezi nikasema eti mzee wangu ataingilia kati mechi kwa sababu yeye yupo kwenye matatizo. Umeelewa vizuri? Na wale wanafunzi siwezi nikawapa kazi mechi hii. Yaani hela yangu siwezi nikaenda kupoteza. Umeelewa vizuri eh? Kama angekuwepo mwenyewe ningejua mzee bwana pambana, je sare itapatikana? Umeelewa vizuri? Angepambana. Umeelewa? Leo yupo kwenye matatizo. Hii mechi hii milioni 25 hiyo ya hewa inarudi kwa mwenyewe. Kama katoa Salah inarudi kwa Salah. Umeelewa vizuri? Kama katoa nani Salah sijui mdogo wake nani karibu. Sio ndo yule? Umeelewa vizuri? Hakuna hapo. Umeelewa? Simba walinunuliwa wale wale waliediwa mechi na Salah huyo huyo wakapigwa 7 pale sijui ngapi. Unaelewa? Mzee nani yule Pila Gwaride yule ikawa analia nani huyu nani wanamuita? Nani huyu? Huyu bwana mchezaji wao huyu wa PRISON yule alio nani yule mani. Hivi unafikiri wanaposema marefa wanasema sana. Yaani hawataki tu kujifunza. Unachokifikiria hawataki tu kujifunza. Hela hankala. Hii hapa hii. Umeelewa vizuri? Hii ndude hii. Hii ndude mbaya, maokoto haya. Maokoto mabaya. Kwa sababu wale marefa wanawapa shilingi ngapi kwa mwezi? Ikiisha ligi kwa shilingi ngapi? Piga hesabu kwa mechi wanapewa refa mmoja anapewa mechi ngapi? Umeelewa? Leo sasa ingekuwa na vibanda vile vyote. Anakuambia mimi yani anakuambia kabisa live kabisa anakuambia. Umeelewa vizuri? Anakuambia kabisa kusema kwamba mimi nachukua changu siwezi nikakosa kuchukua pesa mtu akinifuata kununua. Yaani kunipa pesa nimpe penati au nipendelee au kadi. Hakosi. Anakuambia kabisa. Umeelewa vizuri? Anakuambia mechi ile ya Azamu na ile Nabi kumpa kadi nyekundu. Umeelewa vizuri? Alishoa yani akaja kutoa, yani kaja kusema kabisa kusema kwamba bwana mimi Azamu ameshoniambia ameshonipa pesa nikose kumpa kadi nyekundu mechi ijayo watu wapete. Aka wakati huyu nani kazi akae pale asimame pale kwa sababu kazi akisimama mechi inakuwa ngumu. Umeelewa vizuri? Kwa maana kuna vitu sisi tunavipata na ushahidi na sauti tunazo. Umeelewa? Na video tunazo. TFF kama wao kweli wanataka mpira uchezeke yake. Wanasema rushwa hakuna. Sisi tuonyeshe rushwa. Tuonyeshe rushwa. Tutoe video ambao za watu wanapokea pesa. Alafu wao wajielewe. Umeelewa? Kule kwenye Simba kule kuna sana sono huyo. Sana sono yo sana sono. Bingwa kununua mechi ana balaa. Aliwauza Simba, nimekumbuka. Aliwauza Simba mechi leo ndo nimekumbuka. Mechi na Etoile du Sahel Oko anafunga goli dakika za mwisho. Hapa Etoile du Sahel walifungwa goli moja. Ikaenda kule wakafungwa 2-1. Umeelewa? Sana Sono alinunua ile, aliuza ile mechi. Ile mechi aliuza. Ndio ujue mtaalamu wa kuuza na kununua. Yupo Simba. Aliuza ile mechi. Umeelewa vizuri? Akachukua ile pesa, akafanyaje? Akakalia.
Sasa pesa ile akataka iwe peke yake, yani wenzake sasa. Umeelewa vizuri? Akawazuga. Sasa ikawa Simba wanashambulia kweli kweli, kulegeza hapana. Umeelewa? Mtihani ndio uliokuwepo hapo. Simba ameshafungwa. Ye akapumua. Walipofungwa mbili. Oh, kudeka mwisho wanakanyaga lile goli. Wanamuona sana sana jukwani haeleweki. Sababu wamejua wale hela akachukua za Arabu, mpango aliopanga mbona uendi? Umeelewa vizuri? Kumbe hela alikaa nazo mwenyewe peke yake, hajawapelekea kina Okwi. Hajamwambia kwamba Okwi usifunge.
Na hela bwana.
Na kipindi kile Okwi yuko vizuri. Yeye akakalia peke yake. Huyu hapa huyo ndio yani mtaalamu. Na Simba wamuachi huyu mtu hata kama yupo kwenye uongozi. Huyu mtu mbaya kweli kweli kwenye kununua mechi. Na video mimi ninazo za huyu. Mimi nakwambia hivi. Mtu mbaya hatari sana. Sana sono, mimi nakwambia. Kwa marefa anatoa pesa, kwa wachezaji anatoa pesa, ananunua wachezaji, ananunua mabeki tu. Niangalieni mechi ya leo. Mabeki tu ndio wananunua Simba, sio timu nzima. Mabeki tu. Kule mbele hata kama wanajua kabisa hawana nafasi ya kufunga. Yaani hata kama ikifunga huko atafunga tu mengi. Maana yake wao wananunua mabeki tu, nafasi ya nyuma ndio wananunua Simba, sio timu nzima. Inawezekana wananunua hapo, inawezekana huyu kocha huyu Mizilo hawezi kunishirikisha kwa sababu yule Yanga kweli kweli anaipenda. Hawa wamenunua wachezaji wake. Umeelewa vizuri? Sasa hiki kitu hiki TFF kama wanataka ushahidi, watuone sisi wandewa wa mjini, watoto sisi. Umeelewa vizuri? Tusiogopa kulogwa, tusiogopa chochote. Amake shopokeaga simu mimi za vitisho. Mimi siogopi chochote. Sio kwamba natafuta kiki hapa. Sitafuti kiki na siogopi chochote. Kuna watu wamepiga simu na kuna message mnazo, umeelewa vizuri. Nimempa huyo mtu wangu kafuatilia zile message, kaziona namba nani kimetoka wapi na watu wamejua, ananiambia usikonde kwa sababu huyo mtu maalumu yupo huko huko, yupo ngazi za juu. Umeelewa? Sasa utajiuliza yuko Simba au mtu wa serikali? Utajiuliza hapo.
Hamna kutaja.
Sitaji huyo, sitaji huyo, sitaji hata nibutuliwe mpaka mara 92,000 sitaji. Lakini kwamba ila hawa waliochukua pesa mtataja, mtatoa video, sio picha. Video nazo, video kwenye simu zangu nazo, na hata mtu akitafuta kunipola simu aende akafute, baba ipo kwenye memory card, akiisaka ipo kwenye yani nimeacha kwenye laptop. Kwa maana yeye nimeweka, yani nimeweka engo kila engo. Yaani simu ya mtoto wangu nimeweka kwenye memory card yangu, nimeweka kwenye laptop, nimeweka kwenye simu yangu. Ukipokonya simu hizi baba, ukinikaba ukaenda kuzifuta, utaanza kuzifuta wewe tu. Lakini simu yangu mimi baadaye nikinunua simu, namba nikizirudisha, naenda kuchukua video zile tena kwenye memory card. Pa. Ila mimi namsubirini tu. Namsubirini hizi mechi zipite, pawe kimya kimya. Najua pakiwa kimya sasa dunia nzima ndio itaniangalia vizuri. Dunia mzima ndio itaniangalia vizuri. Natoa madini. Natoa picha ya kwanza hiyo, Johnny Salukia hiyo hapo video. Haya, msikilizeni hapo anachukua hela wapi? Anaongea na nani huyo? Yuko na nani huyo? Elisasi huyo anachukua hela wapi? Anaongea na nani huyo? Ndagije huyo anachukua hela huyo, anaongea na nani huyo? Umeelewa? Kayoko huyo anachukua hela huyo, anaongea na nani? Gari hilo hapo linaingia saa ngapi hiyo? Saa 7 hiyo. Kuna kamera kabisa inasoma mpaka saa iliyochukuliwa na tarehe. Yaani hizi kamera zote zimesoma tarehe mpaka na saa. Kwa maana yake TFF kama wanataka ushahidi, mimi mzee wa Kilinge wanione nao shahidi, na wakinyamaza kimya watulie, nibomoe mabomu. Nayo video mpaka huyo Karia anamwambia refa gani nini akakifanye, video nayo. Umeelewa vizuri mwandishi?
Yeah. Mtazamaji wa Mashishi TV, tulikuwa na mzee wa Kilinge hapa Mbagala, Chamazi kwa maana Kwambiko, tukiweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Sasa tumezungusia mtazamo wa mechi ya jana ambao umeweza kufungwa magoli 2-1, lakini pia nimeweza kugusia kwa uchache kidogo mechi ya leo Simba dhidi ya Tanzania Prison. Ameweza kutoa mtazamo wake na akaweza kusema kwamba ikitokea sana labda Mungu aingilie kati, lakini Simba tayari wameweza kununua mechi. Sasa tunasema matokeo yote yanajulikana pale saa 9 ama saa 10 mpaka mechi itakapoisha pale kule Mbeya ambapo ni Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports. Kutoka hapa Chamazi kwa Mbiko nilikuwa na mzee wa Kilinge tukiweza kuongea mengi zaidi ya kimichezo. Natumaini umeweza kuburudika zaidi, lakini pia unaruhusiwa kutoa comment chini ya video zetu. Mimi mara michezo wako leo hata ni Super Defender za kuniita reporter Mashishi TV official Mutra Msanaji kule Instagram, Facebook, Twitter na patikana kwa jina moja la official Mutra Msanaji kule Instagram, Facebook, Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.